Hii leo ni Novemba 12. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yosafati wa Poroski, askofu na mfia dini. Mtakatifu Yosafati alizaliwa huko Ukraini, yaani Urusi ya zamani, mwaka 1580. Wakati mwingine husemekana kuwa ndiyo eneo la Lithuania. Wazazi wake walikuwa Wakristo hodari wa Kiorthodoksi, wenye cheo na heshima. Akiwa angali bado kijana, aligeuka kuwa Mkatoliki. Akaingia katika utawa wa Mtakatifu Basili, akawa mfano wa kila fadhila, akateuliwa kuwa abati wa monasteri yake na baadaye askofu mkuu wa Poloski katika nchi ya Polandi. Akiwa na cheo hiki hasa alishughulikia kuziunganisha pande mbili za kanisa, yaani upande wa Kilatini na upande wa Kigiriki ambao ulijitenga na enzi ya Papa wa Roma. Askofu Yosafati aliwasaidia Wakristo wengi wa Kiorthodoksi, hasa wale walioishi katika jimbo lake, kugeuka kuwa Wakatoliki na kumtii tena Papa wa Roma. Wale walioongoka hivyo hawakulazimika kubadili kanuni zao za kufanya ibada. Hilo lilikuwa jambo kuu sana wakati ule. Wakristo wa Kiorthodoksi hutumia lugha ya Kigiriki na kufuata mila za Mashariki. Kwa uamuzi wa Askofu Yosafati wa Orthodoksi, ambao ni waongoka, waliruhusiwa kuendelea na kawaida hiyo badala ya kuanza kutumia lugha ya Kilatini na kushika mila za nchi za Ulaya ya Magharibi kama walivyofanya Wakatoliki wengine wote. Askofu Yosafati alitaka kuona tena umoja wa kanisa ukirejea, yaani wote nyuma ya Papa wa Roma, na machoni pake jambo la lugha na mila lilikuwa dogo tu. Lakini kwa wakuu wengine wa dini hilo lilikuwa ni jambo kuu sana. Na hivyo bidii za Askofu Yosafati hazikuthaminiwa kila mahali. Kwanza, askofu wa Kiorthodoksi wa Poroski alianza kufanya fujo dhidi ya Yosafati na hata kumsingizia uongo alipotambua kwamba Waorthodoksi wengi wamekuwa Wakatoliki. Kwa kuwa kila askofu alikuwa na watu wenye kumuunga mkono, fujo kubwa ikatokea. Hali hiyo ikawa mbaya zaidi kwa vile maaskofu wa Katoliki wa nchi ya Polandi hawakumuunga mkono askofu mwenzao. Badala yake walimlaumu na kumkasirikia kwa sababu hakuwalazimisha waongoka wake kutumia lugha ya Kilatini na kushika mila za Magharibi. Siku moja Askofu Yosafati alipokuwa safarini akikagua makanisa yake, kundi kubwa la Orthodoksi lilitaka kumuua. Basi akawaambia, "Mimi nipo hapa kama mchungaji wenu. Mjue kwamba kwa furaha natoa uhai wangu kwa faida yenu na kwa ajili ya umoja mtakatifu wa kanisa." Kusikia maneno hayo, kundi lile wakamwacha. Lakini siku nyingine tena, mnamo tarehe 12 Novemba mwaka 1623, wengine walitaka kuishambulia nyumba yake. Walipoanza kuwatendea watumishi wake kwa udhalimu, Yosafati mwenyewe akawatokea akawaambia, "Mkiwa na shida nami, mimi nipo hapa. Msiwasumbue watu wengine." Mara walimrukia wakampiga makofi na ngumi, wakamchoma mikuki na visu, mwisho walimpiga kwa upanga, wakamtupa mtoni. Damu yake iliwanufaisha wauaji wake wa kwanza, kwa kuwa walipohukumiwa kufa walijuta dhambi zao Za ufitini, wakawa Wakatoliki. Mtakatifu Yosafati alikufa mfiadini mwaka 1623 na alitajwa mtakatifu mwaka 1867. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Novemba 12, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yosafati wa Poloski, askofu na mfiadini. Mtakatifu Yosafati wa Poloski, askofu na mfiadini, utuombe.